Jana Serikali Ya Kaunti Ya Garissa Ilitumia Fursa Hiyo Kuzindua Mpango Wa Afya Nyumbani Ili Kuimarisha Utoaji Wa Huduma Za Afya Kwa Wakazi. Gavana Wa Kaunti Hiyo Nathif Jama Anasema mpango huo unaenda sambamba na mradi wa Serikali Kuu uliozinduliwa Kaunti Ya Kericho Ili Kuimarisha sekta ya afya nchini. Aidha, zaidi ya wahudumu 2500 wa kutoa huduma za afya kwa jamii kaunti hiyo waliidhinishwa. Tupate Mengi Naye Aluda Gael.
Katika maadhimisho ya Siku Ya Mashujaa, gavana wa Garissa Nathif Jama amesema kuidhinishwa kwa wahudumu 2500 wa kutoa huduma za afya kwenye mradi wa Afya Nyumbani kunuia kuboresha afya ya wakazi hapa.
Today we are launching our community health promoters, and here Garissa County is celebrating it is Mashujaa Day, and as you had seen, the governor had launched our community health promoters and actually had communicated with the people in the local Somali language, so they really understand this, because the community health promoters is all about the community.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, serikali imekariri kwamba ni sharti wauzaji wa pombe haramu sehemu mbalimbali wamekabiliana na mkono wa sheria. Akizungumza hapo jana wakati wa maadhimisho ya Siku Ya Mashujaa, gavana wa kaunti Muthoni Njoki amesema serikali yake itashirikiana na serikali kuu katika vita dhidi ya pombe haramu.
Kama ungekuja hapa mwaka mmoja iliyopita, hata wale kina mama walikuwa wanaimba hapa na kucheza, na wale wengine wale walikuwa unaona wakicheza hapa leo walikuwa genuine. Zamani ulikuwa unakuja kucheza hapo, unaona mtu anaruka anafika kule, na akimaliza kucheza after a few minutes unapata amelala pale, kwa sababu hakuwa anaruka ya ukweli, alikuwa anaruka ametumia kitu fulani. Ile kazi tumefanya kumaliza pombe katika Tharaka Nithi County is bearing fruits. Hiyo ndio sababu unaona wananchi hapa leo wametulia. Ulikuwa unakaa kita kidogo kidogo, unaona wanaanza kuchomoka moja kwa moja. Saa hii tuko sober. Na leo tuli sober, tunafanya kazi ya wananchi, ni kazi ya Mungu. Si namna hiyo? Mimi naomba tuendelee hivyo hivyo. And you will see fruits of our labor.
Tufunge jamvi letu la mseto wa kaunti tukizamia siasa za mkoa wa Magharibi, haswa kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Navakholo. Mbunge wa hapa Emmanuel Wangwe huenda amekalia kiti moto kinachomezewa mate na wengi. Akizungumza kwenye maadhimisho ya Siku Ya Mashujaa, warai wa wawakilishi wadi eneo bunge hili kusita kampeni za mapema za mwaka 2027, akiwarai kushirikiana kufanya maendeleo kwa wananchi.
Sisi kama MCAs, tafadhali naomba tushirikiane, tuletee wananchi wetu maendeleo. Hiyo ndio kitu ilitupeleka kwa County Assembly ya Kakamega. Ifikapo 2027, hao wananchi si wajinga.
Sisi hatuna vita na Mheshimiwa Wangwe. Nataka hiyo ieleweke.
Nataka kuhakikishia watu yangu wa Ingotse Matia, contract yangu ni ya miaka 5. Sina nafasi ya kuanza kuchukiana na watu ili hali bado iko miaka 4 mbele ya kuweza kufanya kazi, ndiposa mtaniambia niendelee ama nistaafu ama niende kiti kingine.
Aluda Gael, Runinga ya Look Up.